Meli mpya ya kubeba abiria na mizigo ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu kwa mara nyingine imefanya safari ya majaribio ya kiufundi katika Ziwa Victoria. Mara baada ya majaribio ya siku 3, Waziri wa Uchukuzi Makame Mbarawa anaongoza zoezi la ukaguzi wa MV Mwanza Hapa Kazi Tu iliyoondoka katika bandari ya Mwanza Kusini ikiwa na jopo la wadau wakiwemo wahandisi, wakandarasi, waandishi wa habari pamoja na wataalamu waliokuwa wakijenga meli hiyo.
Nataka tufanye majaribio kwa muda mfupi tu, na nyewe tu mashahidi. Tumetoka pale ilipokuwa tumekuja karibu ya Mwanza South. Majaribio yamekuwa mazuri. Knots 15 tumefika pale, wakati tuko pale afu tukageuza tukarudi. Takriban zitatumika shilingi bilioni 127.27 kwa meli hii ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na mzigo takriban tani 400 pamoja na magari si chini ya magari 28. Meli hii kama mnavyoona ni meli ya kisasa, ni meli ambayo baada ya kukamilika kwake itafanya safari na wananchi naamini watafurahia safari ya meli hii. Meli hii itakuwa ni ya kisasa ambayo kwa hapa Tanzania katika meli za maziwa hakuna meli kama hii. Sio hapa kwetu tu, hata nchi za jirani hawana meli ambayo itakuwa na uwezo kama huu na meli ambayo imejengwa kwa kisasa. Jambo jingine muhimu la kuzungumza kwamba meli hii imejengwa na Watanzania wakishirikiana na wataalamu kutoka South Korea. Kama mnavyoona, wahandisi wetu wengi wameshiriki kujenga meli hii toka mwanzo, from scratch mpaka leo tunafanya test. Hapa tuna wataalamu aina mbalimbali, tuna mechanical engineer, tuna naval architecture, tuna welders, tuna survey, tuna watu mbalimbali. Kwa kweli meli hii imekuwa ni kiwanda kikubwa sana cha kutoa elimu kwa vitendo kwa Watanzania. Vijana hawa wamepata mafunzo kwenye vyuo vyetu, lakini hapa wamekuja kupata elimu kwa vitendo na wamejifunza vizuri. Naamini katika kazi tunazokwenda kuzifanya za ujenzi wa meli tutakwenda vizuri. Lini meli hii itaanza kazi? Tunaendelea na taratibu zetu za majaribio mbalimbali, lazima tufanye majaribio mbalimbali. Hapa tunaongozwa na standardi za kimataifa, tunaenda na standardi zile zikikamilika, baadaye tunategemea unakofika mwezi huko wa Juni, naamini itakuwa kila kitu kimekamilika na utaweza kuanza safari. Tutasukuma tuweze kufanya safari kabla hapo, lakini naamini kwa mtaratibu tunaokwenda nao ikifika mwezi Juni kila kitu itakuwa kimemalizika. Jambo la msingi kwenye hapa si kukimbilia kumaliza tu kuanza safari, lakini kuhakikisha kwamba tunaenda kuanza safari, tuhakikisha kwamba usalama wa abiria wetu ndio namba moja.
Eric Hamisi ni ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini, na hapa anaeleza zaidi ni yapi yaliyosalia kwa ujenzi wa meli hiyo ili kuanza safari zake rasmi.
Ilikuwa imefikisha asilimia 93. Kwa hiyo haya majaribio yanayofanyika itaifikisha hii meli asilimia 96, kwa sababu haya majaribio yataongeza asilimia 3 pale. Kwa hiyo wataalamu wameangalia na vifaa vyote vilivyowekwa viko vizuri, marekebisho ni madogo sana. Ndio maana umeona wataalamu wengine wamekishaondoka, waliokuja kutoka Poland, waliokuja kutoka China na Korea Kusini wameshaondoka, kwa sababu kila mmoja alikuwa na sehemu yake ya kuangalia. Kwa hiyo kila mtu aliyeangalia sehemu yake ameridhika, ameondoka na ametoa warranty. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa asilimia karibu zote tumefanikisha hilo zoezi la majaribio. Ndio maana limefanyika siku 2 badala ya siku 3 zilizopangwa, kwa sababu baada ya siku 2 ikaonekana kwamba hakuna haja ya kwenda siku ya 3, kwa sababu vyote ambavyo itakuangaliwa viko vizuri. Kwa hiyo wataalamu karibuni watatangaza kwamba tumeshafika asilimia 96. Baada ya hapo sasa kuna zile asilimia 4 zilizobaki ambazo ndizo hizo ambazo nazisema mara kwa mara ni samani ndani ya meli pamoja na samani ni furniture pamoja na installation ya vitu vingine, ceiling board na nini. Nimeona huko chini bado hakuna carpet, hakuna nini. Na viti na vitanda ambavyo ndivyo vinamaliziwa, sehemu za majiko, kuwekwa majiko, kufungwa vizuri sasa vyumbani kule, makabati na kila kitu, ili meli ikabidhiwe. Hiyo ndio sehemu ya asilimia 4 ambazo zitakuwa zimebaki. Baada ya hapo sasa itafanyiwa tena majaribio mengine kama wataalamu wanavyotuambia, ili tukabidhiwe rasmi na mkandarasi. Hii meli wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani miaka 3 iliyopita, mnajua yote ilikuwa asilimia 40. Sasa hivi tumefikisha hizo asilimia 96, 93, kwa maana ya baada ya muda tutatangaza asilimia mpya ya hiyo meli. Kwa hiyo zote hizo zina maana kwamba ni fedha zimetolewa. Mkandarasi hawezi kujenga kama hajapewa fedha. Kwa Kuna fedha zimetolewa ndio kufikia hiyo idadi ya fedha ambazo Mheshimiwa Waziri amezitamka. Kwa hiyo tushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza ujenzi wa hii meli ambao tumefikia mwisho. Sisi kutokana na mkataba ulivyo, meli tunatarajiwa kwamba itakamilika ifikapo mwisho wa mwezi Mei. Lakini kiutaalamu, wataalamu watazungumza, lakini mkataba unasema hivyo. Na baada ya kukabidhiwa sasa mwezi Mei, tutakuwa na taratibu nyingine za kupata cheti cha ubora ili tuweze kuanza safari baadaye meli kisha kuja kuzinduliwa rasmi. Kwa hiyo niseme tu kwa Watanzania kwamba tayari tunayo meli MV Mwanza, sasa ni uhakika, sio tena hadithi kama ilivyokuwa huko siku za awali.
Meneja mradi wa ujenzi wa MV Mwanza Hapa Kazi Tu, Vitus Mapunda, amesema majaribio hayo ni ishara ya kukamilika kwa ujenzi wa meli hiyo.
Leo ikiwa ni siku ya tatu ya majaribio ambayo tumeona mitambo ikifanya kazi kwa ufanisi, na kwa ujumla mmeshapewa taarifa nyingi sana kuhusu jaribio letu lilivyokuwa kwa siku ya kwanza, ya pili na hii ya leo. Mimi naomba ni waombe wanahabari kwa taarifu wakazi wa kanda ya Ziwa, nchi jirani na Watanzania kwa ujumla kuhusu jinsi ya kuitunza meli hii ambayo itaanza kazi hivi karibuni. Meli ni ya kisasa ikiwa na sensors nyingi sana, hivyo inatakiwa itumike inavyotakiwa ili tusije tukatengeneza uharibifu au ubovu wowote. Kwa mfano, tuna vioo vyetu ambavyo vinafanana na vile vya kwenye ndege. Sasa naamini Watanzania wanafanya matumizi sahihi ya vioo hivyo, lakini tunaomba tuwakumbushe kwamba mifumo ya meli hii yenye sensors mbalimbali, ikiwapo kutatokea tatizo lolote tu, basi mifumo yote inasimama, inakufa na kupelekea matatizo mengi ya meli au hata meli kusimamishwa kwa ajili ya matengenezo. Hii maana yake nini? Hii maana yake tunaomba mwajulishe Watanzania kuhusu kuheshimu maelekezo ya matumizi sahihi ya vyote vilivyomo ndani ya meli, hata kwa wale abiria ambao watakuwa wanafanya mambo ya kuchaji simu zao au matumizi ya vifaa mbalimbali vya umeme, basi waheshimu maelekezo ya watendaji wa meli. Kutakuwa na elevator ambayo nayo tunaomba iheshimiwe, wasije watu wakaweka mzigo mkubwa au wakaingia wengi kuliko uwezo wa elevator na tukapelekea kuiharibu na hatimaye kusimamisha matumizi ya elevator hiyo, huku mkikumbuka au tunaomba mwafahamishe wananchi kwamba vifaa vyote vimetoka nje ya nchi hii. Kwa hiyo iwapo tutaiharibu hiyo elevator, italazimika kutumia muda kupata vipuri, na wakati huo mji wa Mwanza ndio una hospitali ya kanda, tunapata wagonjwa, tunapata watu wazima, kwa hiyo italeta ugumu wa kuwaingiza ndani ya meli, ukizingatia meli ina ghorofa 4. Sasa tukirudi katika kile ambacho nataka kuwafahamisha wanahabari ili ufahamishe umma, ni kwamba katika muda wote wa safari maelekezo yatakayokuwa yakitolewa kwa nyakati mbalimbali na mabaharia wa meli au watu wa masoko wa meli, basi abiria wote waheshimu mambo hayo ambayo wanaelekezwa, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndio tutaifanya meli yetu isipate shida yoyote, kwa sababu kila shida itakayotokea inahitaji muda wa kuagiza kipuri. Hakuna kipuri ambacho kipo katika soko la ndani.
Kiuchumi ni jambo kubwa sana, kwa sababu sasa mizigo mingi tunaamini yatakayotoka Mwanza kwenda Bukoba na Bukoba kwenda Mwanza ama kutoka Mwanza kwenda nchi za jirani yatatumia meli hii, na usafiri au gharama za usafiri wa meli iko chini sana ukilinganisha na magari. Meli hii kwa wakati mmoja inaweza kuchukua tani 400. Tani 400 ukipeleka kwenye barabara, huo ni mzigo mkubwa. Kwanza gharama inakuwa kubwa, pili unaharibu barabara, tunatumia pesa nyingi sana. Lakini kwa kutumia usafiri huu wa majini tunaamini gharama zitashuka na wananchi ama wafanyabiashara watapata faida kubwa sana. Tunaamini sasa biashara kati ya mikoa yetu itaongezeka zaidi na bidhaa zitashuka kwa uwepo wa meli hiyo, na utaongeza uchumi wa nchi yetu.
Kutoka ndani ya meli ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu, naitwa Albert G. Sengo wa Jembe FM.